Yameikumba dunia, sio hapa tu, maeneo mengi sana hii hali imetokea. Kwanza swala mafuta kupanda bei kutokana na vita huko zetu, lakini tatizo la ugonjwa wa corona. Kuna kitu ambacho watu wanaweza kuhisi kwamba nani labda chakula hakuna. Chakula kipo, isipokuwa ni kwamba tu Mwenyezi Mungu naye sasa amefika kuwaona wakulima na wao jinsi gani wanaweza kuwafuta machozi. Ndio maana hii bei kidogo imepanda na wakulima wanashukuru sana na wanashangilia. Na walikuwa wanaomba japokuwa tuombei, maana wenzetu wengine hii bei inapokuwa kubwa kuna watu wanashindwa kula ubwabwa. Lakini kuna wakulima wanaombea hii bei iendelee ili waendelee kuwa na morali ya wakulima. Na mimi niseme tangia ushirika wetu uanze, wakati tunafikia muda wa kulipia mashamba, mwaka huu tumevunja rekodi kwa sababu mpaka tunafunga tarehe 30 Novemba 2021 tayari asilimia wanachama asilimia 90 walikuwa wameshalipia mashamba yao. Na hata wale ambao walikuwa wanataka kulima sasa wameshavutika kuja kwenye kilimo. Kwa hiyo kuja kwenye kilimo ni kwa sababu sasa hivi bei ya mchele imepanda, lakini vile vile na huu mfumo ambao serikali imekuja nao sasa hivi wa kutoa ruzuku kwenye hususani kwenye kilimo, hususani pembejeo, kwa sababu mfuko mmoja wa mbolea unauzwa kwa shilingi 140,000 mpaka 150,000, lakini kwa msimu huu wa kilimo 2021, 2022, 23 mfuko mmoja wa mbolea utauzwa kwa shilingi 70,000. Swala la kuondoa ruzuku katika mbolea ni yani sio kuondoa, ni kuweka ruzuku katika mbolea. Ni maana serikali inawasaidia wakulima. Kwa sababu mkulima kuna wakulima walikuwa wanalima hapa anashindwa kununua mifuko miwili au kwa sababu hapa mtu mmoja kwa hekari moja ni mifuko mitatu ya mbolea. Kuna watu walikuwa wanunua sengine mfuko mmoja, mfuko mmoja na nusu. Lakini kwa huu mfumo ambao sasa hivi nao serikali, ina maana watu wote watapata mbolea. Labda na hii niongeze tu. Katika halmashauri ya sasa hivi kwa mara ya kwanza Chauru haijawahi kuagiza mbolea kutoka nje. Lakini kwa sasa hivi Chauru tumeagiza mbolea kutoka nje, kwa hiyo sisi ni wakala wa usambazaji wa pembejeo aina ya mbolea. Kwa hiyo tutakuwa na mbolea dapo hapa ya kupandia, lakini tutakuwa na mbolea ya kukuzia urea. Kwa hiyo tunaomba wananchi wote wako ndani ya halmashauri ya Chalinze, lakini sio Chalinze tu, ni mkoa mzima wa Pwani, walioko Kibaha na walioko wapi, waje Chauru watapata mbolea kwa bei ya ruzuku, ili mradi mtu awe na namba yake asili tu ile yasajiliwa. Lakini nakuwa na namba asili sio kana kwamba mimi nimesajili na namba asili lakini shamba sina, nakuja kuchukua kwa ajili ya kwenda kuuza. Ni wale ambao wamesajili wale mashamba tutakuwa tunawapa, na kwa sababu watakuwa wanatoka nje ya skimu yetu, tutakuwa tunafanya mahusiano na watendaji wa vijiji, lakini na maafisa gani wa huku, kwembe kweli bwana Sadala ana shamba.